Imekuwa kawaida kwa vilabu vya soka pamoja na taasisi mbalimbali ulimwenguni kuwa na wasemaji wake ambao kitaalamu wanaitwa maafisa habari. Leo nitakubakisha hapa hapa nyumbani Tanzania. Leo sitazungumzia taasisi za kiserikali wala makampuni binafsi katika nyanja mbalimbali. Na kuletea hii kutoka tasnia ya mpira wa miguu ngazi ya vilabu katika ligi ya NBC. Leo tuitazame Simba Sports Club. Miaka kadhaa iliyopita, Simba Sports Club iliachana na aliyekuwa msemaji wake ambaye kwa wakati wake aliifanya kazi nzuri. Mwaka 2021 ambao ulikuwa mwaka wenye changamoto nyingi katika klabu ya Simba Sports Club baada ya kukaa takriban miezi 6 bila kuwa na msemaji. Katika maisha unapokuwa umezoeana na mtu alafu ghafla akuage kuwa anaondoka, ni ngumu sana kuushawishi moyo ili ukubali kuwa hata akiondoka hakuna kitakachoharibika. Kila ukikumbuka nyakati mlizozipitia pamoja lazima zikuumize. Butwa lilitawala katika vinywa vya mashabiki wa Simba. Giza kubwa lilitanda kwa wanachama na wapenda soka kwa ujumla. Swali lilikuwa ni je, ni nani atakayeziba pengo la klabu hiyo inayopatikana katika mitaa ya Msimbazi? Viongozi waliishi kuumiza vichwa, waliwaza na kuwazua bila kupata jibu kwa muda wa takriban miezi 6. Katika bodi ya wakurugenzi, Barbara Gonzalez ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club alitafakari kwa muda mrefu sana, ni kijana gani atakayeziba pengo lililo wazi Msimbazi? Sababu ni idara inayopendwa na wapenzi wengi wa soka, lakini pia ni idara yenye mchango mkubwa kwenye social media katika maslahi ya klabu. Hatimaye kitendawili kilipata jibu, tena jibu lenye maana kweli kweli. Jibu lilitoka kwa kijana mdogo tu, kijana mwenye kipaji cha hali ya juu kweli kweli. Kijana huyu alianza kazi yake ya habari rasmi mwaka 2012 katika media moja iliyopo jijini Mwanza, Sahara Media Group, ambayo inamiliki kituo cha Radio Free Africa, Kiss FM na Star TV, akidumu hapo kwa kipindi cha miaka 6 hadi mwaka 2018 ambapo alijiunga na Azam Media mwezi Machi 2018 ambapo alidumu kwa kipindi cha miaka 4 ambayo ilimfanya kuwa mkubwa na kutambulika zaidi katika tasnia hii ya habari nchini. Ndipo jicho la mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez lilimuona kijana huyo mtanashati, kijana mwenye uwezo mkubwa wa kuzungumza mbele ya watu. Huyu sio mwingine bali ni Ahmed Ally, kijana kutoka kusini mwa Tanzania, ambapo alitangazwa majira ya saa 4 asubuhi tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hii imezoeleka hasa kwa sisi wa Tanzania. Swala la kukatishana tamaa ni jambo la kawaida. Hapa kila mtu alisema la kwake, kila mmoja alizungumza kulingana na upeo wake wa kufikiri juu ya uamuzi huo wa Ahmed Ally kuja kwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Wengi waliwaza ataweza nini huyu ndani ya klabu kubwa kama hii ya Simba, bila kujua kama Ahmed Ally ni kijana aliyebarikiwa kipaji kikubwa na ndani yake anayo karama ya usemaji na ni sehemu ya maisha yake. Kazi yake ya kwanza ni kule katika kisiwa cha Zanzibar katika Kombe la Mapinduzi ambapo Simba ilifanikiwa kutoa ubingwa kwa kuifunga klabu ya Azam bao 1-0. Goli pekee lilifungwa na mshambuliaji ball striker Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalti chini ya kocha Pablo Franco Martin. Mapokeo yake yalikuwa makubwa sana kutoka kwa kijana mahiri kweli kweli, kijana anaifanya kazi yake kwa weledi bila ya kudhihaki wenzake. Ahmed Ally. Wahenga walisema usilolijua ni kama usiku wa giza, lakini penye nia pana njia. Ni nani alijua kama dimba la hayati Benjamin Mkapa aka Lupaso maarufu kama shamba la bibi, kama mashabiki wangejaa katika michuano ya kimataifa? Ahmed Ally ndiye msemaji pekee ambaye klabu yake ilifanikiwa kuujaza uwanja huo wa Benjamin Mkapa, tena huku taarifa ikitoka kuwa all tickets sold out. Amefanya jambo hili mara kadhaa. Hii ndiyo maana ya msemo wa wahenga kuwa nyota njema huonekana asubuhi. Bwana we, mambo yakajipa. Ni nani aliamini mchezo kati ya Simba na Jenda Malini Lupaso ingejaa tena saa 4 za usiku? Ni nguvu na maarifa yaliyotumika kutoka kwa semaji Ahmed Ally, mzee wa kispika, semaji la CAF, kijana mwenye mchango mkubwa katika tasnia ya habari katika soka. Endelea kuifanya kazi yako, nami nakupa maua yako kwa kazi nzuri, Ahmed Ally. Licha ya kupitia vipindi vigumu, licha ya kupitia vipindi tofauti tofauti kupitia semaji la CAF, Ahmed Ally, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club wamekuwa wamoja, wamekuwa hawachoki kuifuata timu yao, iwe mvua iwe jua, bila kupepesa macho. Hakika ni mengi yanayomuhusu kijana huyu Ahmed Ally, nikiyaelezea naweza kuyasema siku nzima na hata nisiyamalize, ila kwa sasa naishia hapa. Machache hayo niliyoyaeleza kuhusu Ahmed Ally, hakika ni vitu vya kujivunia.
Sisi kama Watanzania, hakika ni vitu vya kujivunia na kujifunza kwa wanahabari wengine wanaochipukia. Semaji la CAF, semaji la maana kwelikweli.